Japhet Kashagili, mkurugenzi wa uzamili, utafiti, uhamasishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa siku mbili kuanzia jana na leo, tumekuwa kwenye programu ya kufanya mapitio ya programu zetu za shahada za uzamili katika chuo chetu, na lengo kubwa la kuzipitia ni kuangalia, ni kuziboresha. Kikubwa ni kuziboresha kwa maana ziwe na uwezo wa kuyafikia yale mahitaji ya jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukizipitia kupitia chini ya programu ya HEET ambayo imetuwezesha kuweza kuziangalia zikoje kwa sasa na matakwa ya soko yakoje, ili ziweze kuboreshwa kufikia hayo matakwa ambayo ni jambo la msingi katika kuleta manufaa yenye tija. Kwa hiyo mapitio haya yamefanywa na wataalamu wetu na pia imehusisha wadau mbalimbali, kwa maana ya wadau ambao ni wanafunzi ambao walisoma hapa, wadau wengine ambao wana viwanda au wana mashirika yao, taasisi zao, lakini pamoja na taasisi za serikali, pamoja na watu binafsi ambao wana interest na program mbalimbali ambazo tunazitoa hapa chuoni kwetu. Kwa hiyo zoezi hili ni la msingi sana kwa sababu linatuwezesha kuweza kujua kwanza, je, programu zetu zinaonekanaje kwa ujumla huko nje, lakini je, wahitimu wetu tunaowatoa hapa, kwa sababu hatutoi program, tunatoa wahitimu ambao wamebobea au wamesomea jambo fulani kutoka chuo hiki. Wakitoka hapa wanaenda wapi? Wanafanya nini? Je, programu zetu zinahitaji kufanyiwa nini zaidi ili ziweze kuwa na mvuto zaidi na tuweze kupata wanafunzi wengi kwenye chuo chetu. Kwa hiyo hili ni zoezi la muhimu sana kwa sababu linaonyesha mustakabali wa chuo kwa maana ya wanafunzi ambao watakuja chuoni kwetu, lakini pia matumizi ya wale wahitimu wetu ni wapi wanaweza wakaajiriwa. Kwa hiyo swala hili limeangaliwa swala la kujenga ujuzi, skills development, kwenye swala zima la uandaaji wa hizi program ambao tumekuwa tukiendelea kuzipitia. Kwa hiyo swala hilo limeangalia pia na umuhimu, yani relevance. Je, hii program nyingine ambazo tumekuwa nazo bado zina umuhimu, yani ziko relevant kwa maana ile? Kwa hiyo haya yote tumeangalia na kuweza kuzifanyia maboresho ambayo yanaendana na uhalisia wa soko kwa sasa. Lakini sio hiyo tu, tumeanzisha program nyingine mpya kulingana na hitaji la soko la sasa. Zingine zimeingiza sasa masuala ya namna ya kutumia akili bandia, artificial intelligence, katika masuala ya uzalishaji, lakini pia na nyingine zimeingiza masuala mengine ya mtambuka ambayo yanaendana na soko la sasa. Mfano, kwenye program za forestry, swala la linalohusiana na masuala ya hewa ya ukaa na biashara yake yenyewe limeweza kuangalia katika upana wake. Lakini haya masuala mengine ambayo yanaangalia water conservation measures, ni njia mbalimbali za kuweza kutatua changamoto ya maji ili kuendeleza kilimo, na yenyewe zimeangaliwa. Na pia tumeangalia ni namna gani tuweze kuboresha zaidi katika swala la uzalishaji na kujenga wataalamu ambao wanahitimu hapa SUA wakiwa wana utaalamu wa kuwawezesha hata kufanya shughuli zao pindi ambapo wanakuwa wamehitimu hapa SUA. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa ni la kipekee na lenye upana wake, ambalo kimsingi kama ambavyo nishazungumza ni kwamba limehusisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa baada ya zoezi hili Na baada ya hizi program kupitishwa na mamlaka husika za chuo hadi kwenda sasa kwenye TCU kwa ajili ya umaliziaji wa process nzima, zitaanza kutumika, na tuna uhakika kabisa kwamba baada ya kuanza kutumika, na imani kabisa kwamba zitaboresha hasa upande wa wanafunzi wetu ambao watatoka hapa kuweza kuiservice au kuipatia huduma mahitaji ya soko la Kitanzania hapa nchini na kwingine kokote kule ambapo mahitaji hayo yatakuwa.
Naitwa Dr. Zahara Majili, natokea idara ya lishe na sayansi ya mlaji. Ni mshiriki katika warsha inayohusiana na kupitia mitaala mipya na pia ya zamani. Warsha hii kwa kweli imekuwa ni muhimu sana kwa sababu imekusanya watu mbalimbali ambao ni professional katika masomo mbalimbali, lakini pia wameweza kuona ni vitu gani ni muhimu katika kuboresha. Kwa maoni ambayo tumeyapata katika kupitia mitaala hii ni kwamba tumepata uzoefu kutoka kwa wengine na hivyo kutusaidia kuboresha mitaala katika idara yetu, na hivyo kufanya mitaala hii kuwa muhimu sana katika jamii na kuweza kutimiza mahitaji ya jamii ambayo wengi ilitaka mitaala inayotengenezwa kwa sasa iweze kutatua changamoto katika jamii. Kama nilivyosema awali, nimetokea idara ya sayansi ya lishe na mlaji, ambayo kwa siku ya leo tumewasilisha mitaala mitatu katika masters program. Mtaala wa kwanza ni ule ambao ulikuwepo toka zamani unaohusiana na human nutrition ambayo ni lishe. Kwa hiyo mtaala huu bado utaendelea kuwepo, isipokuwa tumeuboresha katika baadhi ya kozi ambazo zitakuwa zinafundishwa, lakini pia tumeongeza mazoezi zaidi, watu kusoma kwa vitendo zaidi na kupata zile skills study ambazo zinatakiwa katika jamii. Lakini mitaala mingine miwili ni mitaala mipya, ambapo tumeongeza mtaala unaohusiana na nutrition epidemiology and public health. Kama tunavyojua kwa sasa kuna ongezeko kubwa la non-communicable disease, ikiwemo magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuwa na mtaala huu ili kuwawezesha wanafunzi wetu kupata ujuzi na uelewa zaidi katika somo hili na hivyo kuweza kwenda kukabiliana na changamoto zilizoko katika jamii. Na mtaala wa tatu unahusiana na masomo yanayohusiana na textile, clothing na fashion studies. Huu ni mtaala mpya na nafikiri utakuwa ni mtaala wa kwanza kutolewa katika vyuo vikuu vya Tanzania. Na huu umelenga pia kupata wataalamu ambao wataweza kutatua changamoto zinazohusiana na bidhaa mbalimbali za textiles ikiwemo nguo, lakini ikiwemo bidhaa za majumbani kama mapazia, mashuka, lakini bidhaa za hospitali ambazo zinatumika, lakini na bidhaa katika sehemu mbalimbali zinazohusiana na textile. Kwa ujumla, maboresho ambayo tumeyapata kutoka kwa wenzetu yatatusaidia sana sana katika kuhakikisha kwamba mtaala wetu uko vizuri kutimiza mahitaji yanayotakiwa katika jamii yetu.
Kwa majina naitwa Rafiki Hamza, ni mwakilishi wa postgraduate kwenye vikao vya chuo. Tupo katika vikao vya kupitia mtaala na sasa tunapitia mitaala ya masters. Kwa mitaala mipya ambayo tunapitia kwa sasa imebase sana kwenye upande wa practical sana kuliko kukaa darasani. Kwa hiyo tunategemea kuanzia sasa masters watakuwa na interact sana kwenye sehemu za kazi, kwa hiyo kutakuwa na fursa nyingi kwao. Tutakuwa tena tupo katika upande wa kukaa na kusoma, bali tutakuwa tunafanya vitendo kwa wingi sana. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri kwa sasa, watu wanakaribishwa kuja kujiunga, program zinaboreshwa na zinakuwa vizuri. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni mwingiliano kati ya wanafunzi na sehemu zao za kazi na practicals ulikuwa mdogo, lakini kwa sasa tunaboresha. Tunategemea asilimia kama 40-50 ya wanafunzi watakuwa na interact kwenye sehemu za practicals na sehemu zao za kazi. Kwa hiyo tunategemea watu watakuwa vizuri practically.
Ambacho tunakitegemea katika mitaala mipya ambayo inakuja kwa sasa. Tunawakaribisha sana. Kwa sasa kozi zimeboreshwa, kwa hiyo tunategemea kwa product ambayo itatoka itakuwa ni bora na nafasi za kazi pia zitakuwa ni nyingi, kwa sababu watu watakuwa wapo vizuri katika kufanya kazi kwa vitendo na sio tu kukaa darasani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana SUA.